Mtakatifu wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tuko mbele yako kama watoto na wapendwa wako. Umetuita rafiki kwa sababu ulisema mmekuwa rafiki kwa sababu mkitenda ni waamuruvyo. Asante kutuita rafiki na asante kutuita katika utumishi huu. Focus Baba ulimuita akiwa mdogo pamoja na mke wake, na leo hii Bwana tunakualika katika neema hii uishushe kwa mtumishi wako na wote tulioko hapa. Afra hii na neema hii iwashukie watu wote walioko hapa. Tunaomba Roho Mtakatifu, wewe peke yako ndiye uwe Baba kiongozi wa jambo hili. Tunakualika na kukukabidhi kazi zote hizi. Mtumishi wako aliyeandaliwa kuifanya kazi pamoja na sisi wote ambao tuko hapa, tunajua utamtumia ipasavyo. Tunaomba upako, mafuta yako yashuke katika hema hili. Na kushukuru Mungu wetu, tunapoanza tunaanza na wewe na tunaomba tumalize na wewe, tukijikabidhi kwako, tukijua kazi ni yako, bila wewe hatuwezi lolote, kama neno lako linavyosema. Ndio maana tunanyenyekea tukikuita Baba wa mbinguni, Mungu wetu mwenye nguvu na uweza. Tunaomba Baba uweze kuonekana kujidhihirisha katikati yetu Bwana. Twaomba hayo tukikabidhi kila chochote kinachotendeka hapa Baba, kikupe utukufu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Makofi mengi sana.
Simama, simama kwake Yesu, usitangetange, mtazame Yesu. Yeye ndiye jemedari wetu, kiongozi wa maisha yetu sisi.
Unapojaribiwa usiende kwa waganga, hao watakudanganya. Umwambie Bwana Yesu. Unapojaribiwa usiende kwa waganga, hao watakudanganya. Umwambie Bwana Yesu. Unapojaribiwa usiende kwa waganga, hao watakudanganya. Umwambie Bwana Yesu. Unapojaribiwa usiende kwa waganga, hao watakudanganya. Umwambie Bwana Yesu.
Uje kwake Yesu, uachane na dunia, umuite Bwana Yesu, madamu wapatikana. Uje kwake Yesu, uachane na dunia, umuite Bwana Yesu, madamu
Haya ya utumishi ni magumu sana Baba ye.
Vumilia uyashinde majaribu ya utumishi.
Vumilia, vumilia,
Vumilia uyashinde majaribu ya utumishi.
vumilia, vumilia,
Vumilia uyashinde majaribu ya utumishi.
kama Daudi, kama Daudi,
Kama Daudi alivyoshinda ile vita ya Goliati.
oh, kama Daudi.
Kama Daudi alivyoshinda ile vita ya Goliati.
Oh, alishinda, alishinda ye, jipe moyo.
Jipe moyo uyashinde majaribu ya utumishi.
Uyashinde majaribu.
No, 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 no.
Jipe moyo uyashinde majaribu ya utumishi.
Jipe moyo, utayashinda. Wewe elewa,
Utalipwa na Baba yetu wa mbinguni aliyekuita.
utalipo na mama yetu aliyekuita mwanadamu, utalipa.
Utalipwa na Baba yetu wa mbinguni aliyekuita.
Mama, mama, mama.
Jipe moyo, utayashinda majaribu. Majaribu ni kipimo cha imani yako mwanadamu. Revival Choir nawaambia ninyi nyote mvumilie mnaopitia majaribu.
Wewe ndugu tumika bila manung'uniko, wewe ndugu tumika bila malalamiko, utalipwa kwa wakati wake, usipozimia roho, usipozimia roho. Wewe mama, mtumikie Bwana. Wewe baba, mtumikie Bwana.
Maana ujira umeandaliwa kwa wale wote wasiokata tamaa, kwa wale wote watendao kazi ya Mungu. Wewe kama ndugu yangu katika kutenda mema, simama, simama katika misingi imara. Simama, simama katika misingi imara. Yeah. Tunathamani sana watumishi wa Bwana, tunathamani sana mbele zake Jehova ile. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, mama, baba. Simama wewe kwa miguu yako miwili, fanya kazi ya Mungu bila manung'uniko, bila kutizama nani kasema vile, bila kuangalia ni nani atakusema vizuri. Anayesimama mema ni Jehova ile, mtoa hukumu ya kweli ni Mungu pekee. Usikate tamaa, simama, simama na Bwana. Simama, simama katika misingi imara. Simama, simama katika misingi imara. Yeah. Tunathamani sana watumishi wa Bwana, tunathamani sana mbele zake Jehova ile. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, mama, baba. Yeah.
Oh, mwanadamu, tumikie Mungu wako kabla siku zako Mbaya. Tumika. Linda Bwana ulilopewa na Mungu wangu, ulipeleke mbinguni kwa Bwana. Kulinda Bwana ulilopewa na Mungu, ulipeleke mbinguni kwa Bwana. Ndugu yangu, nakusihi, kundi ulilopewa na Mungu ulipeleke.
Ninakushukuru kwa neema ulionipa kama mtumishi wako kupata kibali hiki cha kufika katika nyumba hii ya watumishi wako ambapo Mungu umewaitia. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Focus Lusato pamoja na familia yake na kanisa lake na watendakazi wake wote. Asante kwa ajili ya maaskofu wote wa jiji la Mwanza na wengine wametoka mbali Musoma, wakawabariki Mungu. Wabariki Mungu watu wote wanaosikia sauti hii. Roho Mtakatifu wa Mungu kahusike na ibada hii Bwana, kwa utukufu wa jina la Yesu. Kila mmoja aseme amen. Haleluya. Kuwekwa wakfu wachungaji au waaskofu kuna maana ya kutengwa. Kuna maana ya kutengwa na Mungu kwa ajili ya kazi yake Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasoma maandiko katika Agano Jipya tu, kwa sababu pia na sisi ni wa Agano Jipya. Neno kuwekwa wakfu lina maana ifuatavyo Kiyunani. Linaitwa thaya, T H A Y E R, thaya. Maana yake ni kusimamisha kitu mahali pake. Hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya pili, kumweka mtu juu ya wengine. Maana ya tatu, kumchagua mtu ili aongoze ofisi fulani. Maana nyingine ni kuunda. Maana nyingine ni kutangaza. Na maana nyingine ni kuhitimu kwa kazi maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ya kuweka wakfu. Sasa sisi kama Wakristo au kama kanisa, kuna wito wa aina mbalimbali. Kuna wito mkuu na kuna wito wa jumla. Unapokuwa umeokolewa na Yesu Kristo kutoka dhambini, unakuwa ni mteule. Mungu amekutenga kwa ajili ya utakatifu, kwa ajili ya dunia hii, ili uwe mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya hapo kuna wito mwingine wa pili ambao unaitwa sasa, huu ni wito mkuu au wito maalum. Mungu pia anachukua nafasi hiyo kukutenga kwa ajili sasa ya kufanya kazi yake kwa niaba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokuwa tumesimama hapa sisi kama maaskofu na wachungaji, tunasimama kwa niaba ya mbingu. Muelewe hivyo, semeni amina. Tunasimama kwa niaba ya nini? Ya mbingu. Kama Mungu mwenyewe angekuwepo, angesimama hapa akasema kama ambavyo alikusudia kusema yeye mwenyewe. Kwa lugha nyingine, sisi ni mawakili wa siri za mbinguni. Amina yenu ni ngumu sana. Sijajua mnawaza nini. Sisi ni mawakili wa siri za wapi? Za mbinguni. Unaweza ukawa unajua kila kitu kama mshirika, lakini ukishakuta mbele yako kuna kiongozi aliyewekwa wakfu, maana Mungu amempandisha daraja ya pili zaidi kwa ajili ya kusimama mahali ambapo Mungu angesimama mwenyewe. Ndio maana Mungu amesema kwenye kitabu cha Yeremia, kitabu cha Ezekieli kwamba atawaleta wachungaji wenye moyo wake.
Ili kuwalisha watu wa Mungu maneno ambayo Mungu ameweka vinywani mwao. Haleluya. Kwa ajili ya kuitangaza mbingu hapa duniani. Sasa sisi mitume huaga hatuzungumzi mambo ya kubembeleza bembeleza. Tunazungumza mambo ya mbingu na uhalisia wake. Aidha uamue kufuata au uamue kutofuata, upotee kabisa. Maana kuna wengine wamekataliwa tangu tumboni mwa mama zao. Unamwambia acha dhambi, bado anatenda nini? Dhambi. Na aliyezaliwa mara ya pili hatendi nini? Amzungumzi hiyo. Nasikia watoto tu hapa. Na inaonekana kuna watenda dhambi wengi sana hapa. Sema aliyezaliwa mara ya pili hatendi nini? Haleluya! Maana huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu. Hiyo imani yetu. Lakini kuna watenda dhambi wengi sana makanisani. Sasa maswali yangu ni hayo, Mungu amewaokoa au wamejiingiza kwa siri? Ukijiingiza kwa siri, watu wakitangaza kuacha dhambi hapa, haleluya, utaona ni kama wanakupotezea muda. Lakini ndio habari ya muhimu sana ya Injili kuliko kitu kingine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa nitasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne. Inasema hivi: na huko Antiokia katika kanisa, hapa ni wapi? Hapa ni Kakebe bwana. Sema na huko Kakebe. Haleluya. Katika kanisa lililokuwapo palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli. Amina. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Haleluya. Sasa hapa hatuna Barnaba wala hatuna Sauli. Hapa tuna Focus, unaitwa nani? Na Elizabeth. Mpeni Bwana makofi jamani. Tunakwenda kuwaweka wakfu ili kuwatenga kwa kazi Mungu aliyowaitia. Haleluya. Ili waiweke kazi ya Mungu katika mstari wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mstari wa 5 unasema, ndipo wakisha kufunga na kuomba wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Haleluya. Baada ya mambo kama haya, sisi maaskofu tuliokwisha kuwekwa wakfu tayari, tuliokwisha kutengwa na kuwekewa mikono, tunakwenda kuwawekea mikono kwa ajili ya kazi ambayo Mungu amewaitia kuifanya. Amina ya hapa nafikiri inabidi mpaka tupitishe operation. Operation, sema operation. Mko wengi sana hapa, sijui ni nani aliyewashikilia. Haleluya! Kitabu cha Tito 1 mstari wa 5. Tito 1 mstari wa 5. Sema Tito 1 mstari wa 5. Inasema, haleluya, kwa sababu hii nalikuacha Krete ili uyatengeneze yaliyopunguka na kuweka wazee katika kila mji kama nilivyokuamuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Zamani kanisa linapokuwa linaanza, wachungaji na maaskofu walikuwa wanaitwa ni wazee, lakini lengo lake ilikuwa ni kuyakamilisha yaliyopunguka kwenye kazi ya Mungu, kwenye kazi la mahali pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hawa watu waliokuwa na Tito anaambiwa na Paulo kwamba awateue wazee na kuweka wazee kila mji, kuweka wachungaji kila mji, kuweka maaskofu kila mji, kwa lengo la kutengeneza, kuihubiri kazi ya Mungu, kuihubiri injili ya Yesu Kristo kama ilivyokuwa imekusudiwa kuhubiriwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lugha nyingine ni kwamba walitengwa kutoka miongoni mwa washirika wenzao. Haleluya. Walitengwa kutoka miongoni mwa washirika wenzao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho tunachokwenda kufanya leo hapa. Mtumishi wa Mungu, najua umemtumikia Mungu muda mrefu. Tunafahamiana sana kabla hata ya kuja hapa.
Miaka mingi kwenye ujana wetu huko tumecheza, tumefanya vurugu za kutosha. Sema amina. Lakini bado tuna Yesu. Na mbinguni tunakwenda. Mungu akubariki. Mungu akutegemeze. Mungu akuinue. Mungu akutetee. Mungu akupiganie. Mungu akuponye. Haleluya. Timotheo wa pili sura ya kwanza na mstari wa 6. Namalizia maandiko yangu hapo. Timotheo wa pili sura ya kwanza na mstari wa 6 inasema, anasema hivi, Paulo anamwambia Timotheo, kwa sababu hiyo na kukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu Timotheo. Anaambiwa na baba yake wa kiroho aliyekuwa amemtenga na kumwekea mikono kwa ajili ya kazi ya nani? Ya Mungu. Sasa unapokuwa umetengwa na mikono ikawekwa juu yako, Roho Mtakatifu wa Mungu huwa anakuja juu ya mtu aliyetengwa kuifanya kazi ya Mungu kama Roho wa Mungu anavyopenda yeye mwenyewe. Roho wa Mungu tukishamwekea mikono hapa mtumishi wa Mungu na mke wake, anaingiza ndani yake uwezo. Sema uwezo. Upako ni nguvu ya kutenda kazi sehemu ambapo imeshindikana kutenda kazi kimwili. Ndio maana ya upako. Upako ni uwezo wa Mungu wa kutenda kazi na maajabu pale ambapo sheria za kidunia, matibabu ya kidaktari, haleluya, sheria za siasa au sheria za mahakamani zimeshindwa kubadilisha jambo. Upako ukitembea, mambo yanabadilika. Mambo yanafanyaje? Kwa lugha nyingine, upako ni nguvu ya Mungu inayotembea, sio iliyosinzia. Sema nguvu ya Mungu inayotembea. Ndio maana ya nini? Sasa Mungu anamwambia chagua wazee 70, halafu weka mikono yako juu yao, ili sehemu ya roho yako iwe juu ya maisha, iwe juu ya nafsi zao, ili waitende kazi ambayo wewe mwenyewe unaitenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio sasa unaanza kitu, unaona kitu kinabadilika. Ukimwekea mtu mikono anapona. Ukimtabiria mtu jambo linatokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watoto, Mungu awabariki. Sasa wahudumu wa Injili, wachungaji na maaskofu wanatakiwa kuwekwa wakfu na kutengwa kwa ajili ya kazi takatifu ya Mungu. Sema kazi takatifu ya nani? Lazima wawe wameitwa na Mungu mwenyewe. Na tendo hili hufanywa hadharani. Sema amina. Hufanywa wapi? Kama hivi hapa. Hufanywa wapi? Haleluya. Hufanywa hadharani kwa kutumia au kupitia wachungaji au maaskofu wengine ambao tayari wamewekwa wakfu kumwekea mikono mchungaji au askofu mpya ambaye anachaguliwa na kuhitimishwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tumeshawekewa mikono na baba zetu wa kiroho. Acha maombi yale ya kizamani yale. Mungu niko hapa, mimi ni mwenye dhambi tu. Kama ni mwenye dhambi, tubu kwanza dhambi sasa, ndio anze kuomba. Sio tu waka tunaomba, Mungu naenda kulala, malaika wazamu atamia hapa. Unapiga usingizi. Sio maombi mengi. Mungu anasema sio kwa upanga wala sio kwa mkuki. Wokovu unakotoka. Wokovu na Bwana. Wewe ishi na Mungu ndani yako. Ishi na Mungu ndani yako. Ishi na Mungu ndani yako. Ili na watu wakubwa, na watu wakubwa ndio wapokee. Hata usipoomba ukalala tu. Huko ndani ya Yesu. Hili ni la wakubwa. Achana watu. Wewe omba. Nabariki baraza lote la kanisa, maaskofu wa maeneo haya na jiji la Mwanza waliokuja kwa niaba yao. Kwa neno hili Mungu pia nipate kibali machoni pako. Kwa sehemu moja au sehemu nyingine kuna mtu amejengwa. Mungu tusaidie kukamilisha wito huu mkuu. Anapokwenda kuwekwa wakfu mtumishi wako huyu, mbingu zikajue hivyo, na dunia ikajue hivyo, na washirika wakajue hivyo, katika jina la Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi aseme amen.
Karibu usome.
Asante. Kiapo cha msimikwa Askofu Focus Lusato. Mimi Focus Lusato naahidi kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Mungu na watu wote, waumini na viongozi wote walio chini ya uongozi wangu katika dhehebu letu hili la Kerith Pentecost Church Tanzania, kwa kuongozwa vyema kwa utii na unyenyekevu mkubwa kwa kufuata neno la Mungu, na nitaheshimu na kufanya kazi yangu ya kiroho pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia nitafuata maelekezo yote ya Roho Mtakatifu atakayonielekeza kufanya. Nitaheshimu watu wote bila ubaguzi, na pia nitashirikiana na madhehebu yote ya kiroho hapa chini, ikiwa pamoja na yaliyomo katika mkoa wetu wa Mwanza. Ee Mungu, nisaidie kutimiza kiapo changu.
Nataka kukuuliza mama, kwa kuwa wewe ni mmoja wa watumishi ukiwa na mwenzako, wasema ni mwili mmoja. Nataka ulikuwa unasikia vizuri anaposoma mume wako? Yote umeyasikia. Je, umeona kuna ugumu mahali gani? Hakuna ugumu. Kwa hiyo yote ni safi.
Amina.
Barikiwe. Haleluya. Haleluya. Na kwa kuwa wamekubali wote, sio mmoja, wote kama watumishi wa Bwana. Sisi sasa, mimi ni nani hata nisiweze kuwabariki katika kuwasimika? Sasa nafikiri watapiga magoti, sijui ni wapi mmeandaa hapo au ni hapo hapo. Sasa tuko mbele za Bwana kwa ajili ya kuwasimika hawa Askofu Focus Lusato, kwa kuwa umekiri mbele ya mkutano ule katika ibada hii na mbele ya maaskofu na wachungaji na Wakristo. Sasa mimi sina shaka yoyote, nataka sasa tukuweke wakifu. Karibu askofu.
Kwa ajili ya kuomba. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunaalika uwepo wako sasa hapa, mafuta yako matakatifu ambayo Bwana umeagiza ya kwamba utayamimina juu ya watumishi wako.
Amen.
Tunamweka Focus Lusato kwa jina lako Yesu Kristo.
Hallelujah.
Tunatambua uwepo wako mahali hapa.
Ndio Bwana.
Karibu Baba, umiminike ndani ya moyo wake.
Ndio Bwana.
Kwa kiapo alichokifanya hawezi peke yake.
Ndio Bwana.
Bali kwa msaada wako Roho Mtakatifu atayaweza yote yale.
Ndio Bwana. Ndio.
Kwa jina lako Yesu.
Ndio Bwana.
Mtumie kama chombo chako.
Ndio Bwana.
Kuanzia kwenye kanisa lake hapa.
Hallelujah.
Lakini na mipaka ya nchi ya Tanzania.
Hallelujah.
Na dunia yote kwa ujumla.
Ndio Bwana.
Maana unataka injili yako iende.
Ndio Bwana.
Ni agizo ulilotuagiza ya kwamba enendeni ulimwenguni kote.
Ndio Bwana. Amen.
Naomba Baba kwa jina lako Yesu aende kwa ujasiri na hekima na busara kutoka kwako, utamsaidia Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Asante, tunaomba tukitarajia nguvu, uwepo, mamlaka yako yawe juu ya maisha yake.
Yes.
Amen.
Tumia ulimi wake.
Amen.
Tumia Baba mwili wake.
Amen.
Pamoja na mke wake, wabariki na watoto wake, na hata kanisa kwa ujumla.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Tunaomba tukiyakabidhi yote ya mikononi mwako katika jina lako Yesu Mwokozi wetu.
Ndio Bwana.
Amen. Asante Yesu. Asante Yesu. Amen.
Jamani, makofi mengi sana na vigelegele. Sijasikia makofi, sijasikia makofi, sijasikia vigelegele wakati wa kusalimiana na maaskofu wenzake. Tunamuona Bishop Conrad akiwepo hapo akisalimiana na askofu mteule, Askofu Sante.
Sasa ninaomba tumalize kwanza hii, anaweka saini kwenye hati ya hapo, alafu tutakaribisha yale mataji, tutakaribisha kusalimia, na Mungu atakuwa mwaminifu kwetu.
Kerith Pentecost Church, Tanzania.
Risala ya kusimikwa kwa Askofu Focus Lusato tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2023. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mwenyezi Mungu kwa wingi na rehema na fadhila zake kutuwezesha kuifikia hii siku ya leo. Nitumie fursa hii kwa namna ya pekee sana kukushukuru wewe binafsi kwa kukubali kuja na kushiriki nasi katika hafla ya kusimikwa kwa askofu wetu leo.
Namshukuru Mungu pia kwa kunijalia kufikia hatua hii muhimu na heshima ya ngazi ya juu katika kanisa letu na katika utumishi wangu. Namshukuru Mungu na washukuru wewe ndugu mgeni rasmi kwa kukubali mwaliko wetu wa kuja kushiriki nasi. Baraka hii ni imani yangu kuwa uwepo wako pamoja nasi mahali hapa ni sehemu ya ufanisi wa tukio hili. Tumejisikia kuheshimiwa sana. Kipekee napenda pia kushukuru sana Askofu Mkuu mstaafu wa kanisa la TMRC Baba Askofu Jacob Rutubija kwa kukubali kuja kuniweka wakfu kuu kwa Bwana katika wito huu na ngazi hii ili kunipa baraka na neema zaidi katika utumishi, kutumikia kanisa la Mungu. Baba Askofu, ubarikiwe sana. Napenda nimshukuru mwenyekiti wa mtaa huu wa Kakebe, Mheshimiwa Robert Chonja, kwa niaba ya serikali yetu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ushirikiano wake mkubwa kwangu. Ushirikiano wake umefanikisha usajili wa kanisa letu ambao tumeusumbukia kwa muda mrefu sana, lakini kwa nafasi yake kama mwenyekiti wa mtaa mwaka huu ametusaidia, tumefanikisha usajili huo. Mheshimiwa, tunamshukuru Mungu sana kwa niaba yako. Nawashukuru pia kanisa la KPCT ninaloliongoza kwa kutuandalia hafla hii muhimu kwa ushirikiano wao kwangu. Na wahakikishia utumishi mwema na wenye upendo siku zote za maisha yangu.
Jamani, wapigie makofi na vigelegele wakati huo wanamwimbia Bwana. Aha.
Kazi ya kumtumikia Mungu siyo kazi ya lele mama, yahitaji mtu aliyeitwa kwa kazi hiyo. Watumishi
Lusatu alipoanza kazi ya Injili, ilikuwa ni mchakato.
Makofi kwao, makofi kwao, makofi kwao, makofi kwao.
Aliandaliwa kwa